Mungu aendelee kukubariki mtumishi wa Mungu unaendelea kunifuatilia. Ni mwendelezo wa mafundisho yetu ya kumfahamu Yesu kama nuru. Siku ya leo ninataka kuendelea pale nilipoishia jana. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, endelea kumfungua katika jina la Yesu ninaomba, amen. Jana nilisema kuendelea kuishi gizani pasipo kujijua ni kitu ambacho kinaweza kuvumbuliwa kwenye maisha yako endapo ukiruhusu nuru ambaye ni Yesu Kristo aingie kwenye maisha ya kwako. Sasa leo ninataka nikuonyeshe wako watu wengi wanatumia ushirikina pasipo kujitambua. Lakini Yesu atakapoingia kwenye maisha yako ata introduce nuru ambayo itakukumbusha ya kwamba huo ni ushirikina. Kwa mfano, mafuta ya upako, maji ya upako, vitambaa vya upako na kadhalika, hata kama vinatolewa na anayejiita mtumishi wa Mungu bado ni ushirikina. Leo hii shetani amewafunga wengi kwa kutumia jina la Yesu, kwamba kwa sababu kinatolewa na mtu fulani anayemuita Yesu basi ni kizuri. Lakini nikwambie, siku ya leo ya Jumamosi ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Hauna tofauti na mtu anaenda kwa mganga kufunga irizi na wewe uliweka mafuta unajiita ni mafuta ya upako ndani yako. Havina tofauti, kwa sababu mafuta haya yakiisha utahitaji kupata mengine. Lakini tulio na Yesu Kristo, Yesu Kristo anakuwa ni maji ya uzima, anatupa Roho wake Mtakatifu ambaye ni mafuta yanayokaa ndani yetu, na kwa sababu ni nuru imekwisha kuzalishwa ndani yetu, hatuwezi kuenenda gizani tena. Kwani nilikwambia jana kwamba unaweza ukawa unaenda gizani aidha kwa kujua au kwa kutokujua, lakini kwa kuijua kweli kwamba Yesu Kristo ni nuru na atakwenda kuangaza maishani mwako, utakombolewa, utafunguliwa, utapata kibali cha kufunguliwa maisha yako bila kutumia uchawi na mairizi ambayo umekuwa ukiyatumia bila wewe kujijua. Mungu aendelee kukufungua na akupe neema ya kuendelea kunifuatilia ili ufunguliwe. Na ukishafunguliwa utakuwa wa mfano kwenye jamii ya kwako. Mungu akubariki sana, uwe na wikendi ya baraka sana. Amina.